Ameweza kufanya hivyo na management labda wana familia nyumbani, uwe mai kwenda kumwambia kwamba hichi sio kitu hivi. Unaangalia tu kwa sababu pengine unajua kila mtu ana matarajio yake, ana mipango yake. Mwingine labda anaona hizi kiki labda ndo zitamsaidia. Kwa hiyo unaacha tu unaangalia.
Nice. Apart from hizi story pia, the main story kutoka kwako ni kwamba umechukua tuzo nje ya Tanzania.
Actually naenda kuchukua tuzo nyingine Disemba 1 Uganda.
Oh yeah? Let tuiongelee hii.
Woman of Africa Icon. Uganda wamenichagua kunitunukia tuzo hiyo. Kwa hiyo tarehe 1 Disemba nitakuwa Kampala, Mungu akitujalia uhai, na naenda kuchukua kituzo changu.
Nice. Unachukua tuzo za international while kibongobongo tunadai kwamba pengine kiwanda cha filamu kimekufa. Picha yako kwenye hili ni nini?
Mimi kwanza nakataa, kiwanda cha filamu hakijakufa. Kiwanda cha filamu kilienda chini. Na kila siku nasema ni vizuri kilivyoenda chini, kwa sababu hapa katikati kila mtu alikuwa anajifanyia tu, anajifanyia. Sio, umeelewa? Walaji wakasema no bana, mwezi kuwa mnatulisha vitu kama hivi, wakagoma yani. Sio, umeelewa? Ndio pale kiwanda kilipoenda chini. Lakini kimeenda chini kwa uzuri kwamba producers sasa hivi wanajitahidi kufanya kitu kizuri. Filamu ambazo zinakuja sasa hivi zinakuja filamu chache, lakini ni filamu nzuri ambazo at least sasa unaweza kusema yes, tunaenda kule tunapotaka kufika. Kwa hiyo mimi sijawahi kuona kama filamu ilikufa hata siku moja.
Nice. Mimi namalizana na wewe hii. Shingoni una K. What does it stand for?
Kenzo,
Who is your child?
my last born.
Nice name. Sijui niulize, ila ngoja niulize. Bwana MONALISA, wewe ni star, and before tulikuwa tunaona you're dating the other star na ilikuwa viral kwenye mitandao. This time you
Mimi nishai kumdate nani star?
see producer.
Nani? Marehemu.
Hey, who are you dating now? Ukimtoa yule ambaye alikuwa anajulikana sasa hivi hatufahamu chochote.
Sasa hivi namdate Yesu.
Like you're single?
Yesu Kristo ndo Bwana na Mwokozi wangu.
Huyo ni bwana wa kila mtu bwana. Yule ambaye anakuwa wa kwako peke yako.
Wa kwangu peke yangu? Ni wa kwangu peke yangu?
Yeah, like we have to know, unajua sometimes.
No, sio lazima kujua.
Oh yeah.
Sio lazima kujua. Mi huwa kuna vitu ambavyo naona mnatakiwa kujua, vingine hamtakiwi kujua. Yaani wapotezea tu yani. Yaani wewe ujua tu maisha yanaenda ni kinamna hiyo. Nikitaka kusema kwamba sasa nataka niwaonyeshe, nitaonyesha, lakini sidhani kama kuna umuhimu wa mimi kufanya hivyo kwa sasa.
Nice, nice. Ulikuwa ni mtangazaji, this time hatuoni pia unaendeleza hizi mbisa.
Sasa hivi nimeamua kurudi mazima kwenye filamu.
Oh yeah.
Kwa hiyo radio kidogo itaniwia radhi kidogo.
Haya, mimi nimemalizana na wewe. Asante sana bwana.
Kuna ngoma umefanya na Ben Pol na umekuwa video queen na umefanya hivyo, ulikopo umeshirikiana naye kufanya ile ngoma au mliandika wote wimbo mpaka mkaamua kufanya wote ngoma?
Hapana, sijashirikiana naye. Ule ni wimbo wa Ben Pol yeye mwenyewe, na katika kufikiria kwake akaona labda MONALISA anafaa kuwa kushiriki, akaniomba, na mimi kiukweli sijawahi kuwa sijui ndo mnaita ma video queen sijui kwenye mtu yoyote, na sio kama walikuwa waniomba, walikuwa wananiomba hapo nyuma, lakini sikuwa tu na feel tu kuapia kwenye nyimbo yoyote. Lakini Ben Pol napenda kazi ambazo anafanya, na ule mziki nilivyosikiliza nikaona kabisa hii imekaa kiutu uzima fulani hivi, yani imetulia nini ambayo naweza nikaonekana poa, basi hamna noma, acha nimpe shavu kwa sababu hata na yeye ananikubali, wacha na mimi nimsupport kwa kazi zake.